21 Kutoka.
Kitabu ya Kutoka 21. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ehe. Mimi ni Bwana Mungu wako. Ehe. Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Maliza, mpe. Mungu amesema usichonge nini?
Sanamu.
Lakini kule kanisani umeweka nini?
Hapo acha nisiongee sana, sababu hata mimi natatizikanga, lakini acha tuachie hiyo.
Usiongee sana hapo. Tuachie hiyo ni yao.
Hukumu ni yao na Mungu.
Hukumu ni yao na Mungu, lakini Mungu amesema usiweke nini?
Miungu.
Usiweke masanamu, si ni kweli? Hiyo ni kosa la kwanza ambayo mnafanya kule, mmeweka masanamu na Mungu amekataa katika kitabu. Kosa la pili, ukiingia ndani ya kanisa unapata kuna kiongozi pale mnamuita father, si kweli? Father ako na mke? Eh?
Hana.
Hajaoa. Hebu sikia vile Mungu anamwambia 3:1 Timotheo wa kwanza. Sisi hapa Waislamu hakuna nyimbo, tunafundisha tu. Mambo ya kuimba hakuna, hata niye demogore, niye demogore, niye demogore na dhakame ya Yesu. Aire tune maramaka, mona dira koina, makauga diwe koina. Niye niye demogore. Hapa hakuna nyimbo, hapa ni watu kusoma elimu. Hebu sikia Mungu asemaje?
Ni neno la kuaminiwa.
Mungu asema hilo ni neno la kuaminiwa. Twende
Mtu akitaka kazi ya askofu
kama hiyo father anafanya, tunaambiwa ni kazi nzuri kabisa.
atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Yaani qualification za mtu kuwa askofu awe ni mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja.
mpe awe na nini,
Mume wa mke mmoja.
lakini father hana nini? Kwanza amekataa kuoa na Biblia Mungu amwambia haoe. Sasa uone ni makosa hiyo?
Lakini kwa hii Biblia pia Paulo alisema mtu mwenye ataweza kukaa bila akae kama yeye, lakini kama hutaweza uoe.
Kufanya nini? Sasa father kinachomzuia nini? Anakula maharagwe, anakula chapati, anakula kuku. Uone ni hatari hiyo. Hiyo tuwaachie wenyewe, walijua wenyewe, lakini Mungu amekataa. Mungu amekataa. Hizo ni qualification. Ile mtu aongoze nyumba ya Mungu, anaambiwa awe mtu mzuri, hawe mtu asiyelaumiwa, hawe na mke. Hiyo ni kitabu cha Biblia. Kwa pamoja eh? Ya mwisho, kule kanisani kuna kitu mnaita divai. Jumapili father anachanganya pale, anameza kidogo, alafu anapatia wale waumini waliomaliza kipaimara. Wanakunywa, si Wakristo wote wanakunywanga hiyo. Hii divai ni nini? Hiyo divai mnakunywa kanisani siku ya Sunday. Unaijua? Mnajanga damu ya Yesu. Ati yeye atakaye kunywa damu yangu tena na kula mwili wangu mimi atapata uzima wa milele. Unaimba kabisa, mnafikiria mshafika mbinguni. 9:20 kitabu cha Mwanzo. Divai maana yake nini? Ambaye mnakunywa kanisani. Hebu Waislamu tuko wangapi? Waislamu, kama Waislamu nyosha mkono hivi. Waislamu, Waislamu, hatuweke chini. Ndugu zetu wa Kristo katika binadamu wako wangapi? Wa Kristo. Na my sister kule, kuna my brother kule bike, kuna mwingine kule, kuna mwingine hapa. Kaka, habari yako? Kijana mdogo, mambo vipi? Uko poa? Hebu njoo nisalimie bwana. Njoo tu. Alafu brother yangu wa baskeli. Welcome, karibu. My brother, karibu, usiogope. Njoo nisalimie. Mambo vipi? Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Anthony.
Anton. Karibu sana. Mimi naitwa Isaka. Dini yako gani?
Kristo.
Mkristo. Jisikie free. Hawa ndugu zako kwa binadamu. Usiogope bwana. Naombeni kiti hapo kingine tafadhali. Sheikh, saidia kiti moja hapo tupatie mgeni hapa. Tafadhali. Msalimie yule mzee amevaa kofia pale. Mambo brother. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Bernard.
Mr. Bernard, Mkristo bila shaka.
Ni Kristo.
Wa kanisa gani?
Naitwa New Apostolic.
New Apostolic. What is my church? New Apostolic Church. Hebu pumzika pale.
Rafiki yangu huyo, kanisa iliingia Ukambani kitambo sana. Na si ajabu utakuwa ni Mkamba. Ama hebu mpatie mic nimsalimie alafu turudi kwa mami.
Anasema anataka kuona time yake ndio hiyo.
Aya, 9:20 nini maana ya divai? Alafu tumruhusu mama akapikie watoto. Now,
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akakunywa divai, akalewa.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa,
Mpe.
akawa uchi katika hema yake.
Mpatie maiki. Kumbe mtu akinywa divai anafanyika nini?
Nalewa.
Ina maana kitu ambaye unakunywa kinakulewesha ni nini?
Si halali, ni pombe.
Ni pombe. Na hiyo pombe mnakunywa ndani ya nini? Hiyo divai mnakunywa ndani ya nini? Unaona makosa hiyo? Sasa mkikunywa pombe kanisani, mama, huku kwenye baa watakunywa nini? Mineral water. Kwa hivyo mami, karibu sana. Nimekupenda sana, umesikiza maneno ya Mungu, unapenda maneno ya Mungu. Sisi kuombea Mwenyezi Mungu akuongoze. Tumekupatia homework. Hebu kaa ufikirie hayo maneno ambayo nimekupatia, alafu utayafakari, kisha ujiangalie, kwa nini Mungu ameniumba, amenileta hapa, na je, kama nitakuwa nimekosea, my life baada ya kufa itakuwa ni wapi? Ni uzima wa milele ama ni motoni? Uanze kujifikiria. Tunaambiwa hii dunia ni shamba, hapa tunapanda, kisha utaenda kuvuna huko mbele, na utaenda kuvuna kile ulichokipanda. Kwa hivyo mama yetu, karibu sana kwa ajili ya wakati, ufike nyumbani salama, lakini tumekupatia homework ufikirie hayo maneno.